Mkaribishe mzee wetu atuhutubie, ndugu yangu Mheshimiwa Kalonzo.
Well done. Asanteni. Leo ni leo. Abantu ba mintumbi amore. Korera zangu amjambo. Leo nilikuwa na mpango wa kuchukua wasichana wangu polepole nirudi nao, lakini vile mmejitokeza mkiwa wazuri zaidi kwa mpigia Raila kura zote, nitawaongeza wasichana wengine watatu. Tuko hapa kwa kazi muhimu zaidi. Tunawaenzi viongozi wetu, na mimi nataka tu niseme kwa ndugu Matiang'i, I congratulate you. Wakati serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa karibu kuanguka, yeye akapima katika mawaziri wake na akaona Fred Matiang'i anaweza kazi. Ameimarisha usalama wa nchi, amekuwa chairman wa cabinet meetings nyingi na nchi imekuwa imedhibitika. Kwa hivyo ndugu Matiang'i, congratulations. The only thing, ukiwa huko nyumbani usiwe CS Matiang'i, kuwa Matiang'i wa Habagusi. Hawa wote wana Wiper, wana UPA, wana ODM, wote ni ndugu zako. Wabebe wote bila kujali nani atakuwa gavana, nani hatakuwa gavana, wote ni watu yako. Kwa hivyo naomba tu munisikilize hayo mengine. Unajua kuitisha kiti cha urais sio kitu rahisi. Mimi nimejaribu mara moja, mnajua hiyo, na nilikuwa tayari kung'ang'ana na baba mara ya pili, lakini kapima nikaona nchi ni kubwa kuliko mimi, na ikasema ndugu Raila asonge mbele mpaka mimi sitaitisha urais mpaka Raila awe president wa Kenya. Katika uamuzi huo wengi wa Kenya walikubaliana na mimi. Kuna wengine basi huko bado wanataka kuwa rais. Mmoja anasema maajabu, yaani yeye akiwa rais atahamisha makao makuu ya Kenya kutoka Nairobi mpaka Isiolo. Kazi hiyo peke yake itachukua miaka ngapi? Mwingine anasema wacha mambo ya bangi because research inaendelea juu ya mambo haya. Naomba mnisikilize tu vijana, nitakuwa mfupi sana. Anasema yeye atakuza nyoka. Nyoka. Yaani yauze Kenya tu wafugaji wa nyoka. Na anataka kura za Kalonzo, mimi usimpatii. Yaani pengine kuna wengine wanatumia nyoka kutoa dawa fulani fulani. Lakini wewe fikiria mtu anasema atakuja tufuge nyoka. Alafu anasema mimi nakubaliana na yeye nusu juu ya wafisadi. Je, ufisadi nakubaliana na yeye, lakini anaenda too much. Human rights activists will be on him. Wanasema atakuwa anakuuliza unataka kunyongwa kivipi? Hapo yeye amekasirika kama sisi. Wengine hao hawataji hata kwa sekundi moja juu ya swala muhimu ambalo limedhoofisha wa Kenya hii. Na wenyewe ndio perpetrators. They talk of criminal enterprise. Kama kuna criminal enterprise on corruption, ni hawa ambao wanadanganya kila wakati. Kabla mtu atoe ahadi zingine, watoto wa Kenya watauliza wapi laptop? Ulisema kila mtoto atakuwa na tablet, wangapi hawa watoto wako nazo? Kwa hivyo ahadi ambazo zaweza kuaminika ni zile ambazo ndugu Raila na sisi wenzake tukiungana naye tumezitoa. Kwa mfano, watoto wa Kenya wasome bila kulipa karo kwa sababu umaskini umenawiri zaidi. Na kwa hivyo mimi leo sitaongea, nataka ndugu Raila aongee. Tuna mikutano mingine hapa na pale. I just want the people of Nyamira Mjue kwamba mimi binafsi nawapenda sana. Najua chama cha Wiper kina nguvu sana Nyamira. Najua hiyo. So hapa lakini naona pia wengine pia wanajaribu. My friend treasurer wa ODM ni rafiki yangu sana. Yeah, and I know they all mean well. Sasa tufanye hivi. Tarehe 9 ile ambayo mimi nitakushishi nayo ni kina mama hawa wanataka kudeny men their conjugal rights. Najua watatoka zote tarehe 9 mapema zaidi. Turnout iwe kama haijaonekana. This is an election like no other. This is an election. Naomba Wakenya mnisikilize. Uchaguzi huu unaweza tukafanya Wakenya tukawa tumepoteza jamhuri yetu. Tunaweza tukawa tumepoteza utu wetu, vile ambavyo tunataka kuishi hata kwa vizazi vijavyo. Because if you allow cartels to take over, iwe ni nchi ya makateli, kateli hii, kateli hii, maajabu haya, jameni, I'm sounding the warning to every Kenyan. Tujihadhari, tunajuana. Si Waswahili wanajuana kwa nini? Hakuna hawa wanaotaka viti ambao hatujuani, tunawajua. Tunawajua wale wakichukua mamlaka nchi itadhoofika. You will not have a nation, an independent nation standing strong amongst the community of nations, kama ilivyo sasa hivi, na tunajitahidi. Mimi najua ndugu Raila akichukua usukani, zile ahadi ametoa na vile mwenyewe amepigania usawa, amepigania haki za kibinadamu, amepigania katiba mpya. Wengine walikuwa wanapiga hiyo katiba, and they are the chief beneficiaries of Constitution 2010. For how long then do they want to go against the grain? Kumbukeni, ingawaji sielewi Kiabagusi yote, but I know that I think it is Fred who may have actually touched on it. Internally displaced Kenyans of Abagusii origin ambao walikuja hapa nyumbani wakajifanya tu wakawa wanakimbizwa, maisha yao wanakimbilia usalama. Na wauliza Abagusii, mnataka turudi Kenya ya aina hiyo? What is that border town hapa? Chebonge. Mnakumbuka yaliyofanyika kule? Chebilati, yeah, Chebilati. Mnakumbuka Chebilati? Wangapi wanakumbuka Chebilati? Hatuwezi kama kukubali mambo hayo tena tukiwa hai. Kwa hivyo nawauliza, nataka nione kwa ishara ya kuinua mikono, wangapi atapigia Raila Odinga kura kama ambavyo hajapiga tena. Nataka nione. Nataka nione tena. Mungu abariki sana. Thank you. Sasa tumkaribishe baba. Tumkaribishe.
Ekyonkekyo, ekyonkekyo, ekyonkekyo. Ekyonkekyo, ekyonkekyo, ekyonkekyo. Ningonyoma, ningonyoma, ningonyoma. Ningonyoma, ningonyoma, ningonyoma.
DJ Spider-Man.
Haya, haya, Ekerenyo hoye! Ekerenyo hoye! Abagusii hoye! Abandu.